Ngoma inaanza ni katikati ya mjengo wa kifalme. Huwezi kuamini pana huyu dada mmoja hivi anateswa kinyama, unaambiwa. Huyu dada yeye ni kama ana ulemavu hivi, na dada yeye ni mdada wa kazi hapa ufalmeni hapa ndani. Dada jina lake anaitwa Nkemdilimi. Huwezi kuamini basi dada mlemavu akawa anateswa ananyanyaswa kinoma, unaambiwa. Na anayemtesa huyu dada ni mshikaji ambaye anahitaji kurithi ufalme. Jina lake anaitwa Prince Obiese. Yeye akawa anamtesa tu huyu dada, unaambiwa. Yaani mshikaji yeye anampeleka kinoma, anamnyanyasa huyu dada wa kazi hapa Ikulu. Yani ile anamdharau kinoma huyu dada kwa sababu dada ni kilema. Mara ghafla hapa Ikulu akawa anakuja kaka yake na Obiese. Huyu mshikaji anaitwa Prince Obiolumani, lakini leo tutamwita Obie. Obie akawa anashuhudia huyu dada mlemavu anateswa, anapelekwa kinoma hapa ndani. Basi Obie huwezi kuamini akawa anakuja kumsaidia huyu dada mlemavu, na Obie akajikuta anamtunza vizuri kinoma huyu dada mlemavu. Mara ghafla huwezi kuamini mshikaji ambaye alikuwa anamtesa huyu dada mlemavu anakuja kujikuta anaukosa ufalume, na huyu mshikaji Obi ambaye kamsaidia huyu dada mlemavu, mshikaji anakuja kujikuta anapata bonge la bahati, na huyu mshikaji anakuja kupata bonge la zali, unaambiwa. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Ngoma inaanza ni katikati ya mjengo mmoja wa kifalme nchini Nigeria. Leo hapa ndani pakawa pana msafara mmoja hivi wa muhimu kinoma unaingia hapa ndani ufalmeni. Ile walinzi walivyokuwa bisa kinoma kupokea msafara, pana hudada ni mlemavu, jina lake anaitwa Nkem. Basi unaambia hudada kaa anaingia hapa ikulu kisirisiri, kipindi walinzi wako bisa kinoma kupokea msafara. Basi dada Nkem ile akaa anazama hapa ndani kisirisiri tu unaambiwa. He, na mara ghafla baadaye msafara ukawa unafika ikulu, na kwenye moja kati ya gari ya kifahari akaa anashuka prince mmoja anaitwa Prince Obiese. Ile raia wakawa wanamshangilia kinoma, manake bwana mdogo alikuwa anasoma nje ya nchi na tayari amesharejea ikulu. Unaambiwa ile Prince Obiese akawa anashangiliwa tu. Prince Obiese akawa anakaribishwa hapa ndani ikulu, watu wanamshangilia kinoma Prince Obiese. Mara ghafla kumbe yule dada mlemavu, dada yuko hapa naye pia anashuhudia huyo Prince anapokuja kuingizwa hapa ikulu. Unaambiwa dada mlemavu Nkemu ile akawa anajisogeza hapa ndani atazame vizuri. Mara ghafla dada Nkemu mlemavu akawa anajikuta anasukumwa tu na anadondoka. He, dada akawa anakuja kuonekana yuko hapa ndani ikulu, halafu dada ni mlemavu. Lakini pana huyu mshikaji akawa anamwambia mama yake na Prince Obiese kwamba mwache hudada mlemavu tumsikilize lengo lake lilikuwa ni nini. Huwezi kuamini kweli udada mlemavu akawa anakuja kujitambulisha. Dada jina lake anasema anaitwa Nkemu. Dada Nkemu anasema yeye ni yatima na ikaingia hapa ndani kwa sababu dada Nkemu anaamini kabisa anaweza kufanya kazi za ndani hapa ikulu. Yaani dada Nkemu mlemavu, dada anaweza kuwa msaidizi wa kazi hapa ndani. Na mke wa mfalme mama yake na Prince Obiese akawa anamwambia udada mlemavu Nkemu, dada nyanyuka, tayari kazi hapa ndani ikulu umeshapata. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye udada Nkemu pamoja na wadada wa kazi wote wakawa wanakuja kujitambulisha kwa huyo Prince Obiese kwamba wao ndio itakuwa wasichana wa kazi hapa ndani, ili wakawa wanampa heshima bwana mdogo. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye wakawa wanakuja wazee wa heshima hapa ikulu. Basi wazee wa heshima wakawa wanakuja kumkaribisha huyu bwana mdogo Prince Obiese, na Prince Obiese akawa anakuja kuzungumza na wazee kwamba katikati ya nchi yao sasa hivi uchimbaji wa madini unaendelea. Kwa hiyo usikuamini nchi yao sasa hivi itakuwa ni moja kati ya nchi ambayo itakuwa ina pesa kinoma baada ya kuuza madini. Na huku upande wa pili ni kwenye moja kati ya site ambayo inaitwa Eco Mining Site. Hapa ndio mazingira ambayo madini yanaendelea kuchimbwa kwa ajili ya hii nchi. Na huku Prince Obiese anafurahia tu, manake anajua nchi yao itakuwa ina pesa kinoma sasa hivi wanachimbisha madini. Lakini kumbe ya madini ambayo yanachimbwa, mwekezaji ndio katia saini na mwekezaji kakodishiwa ile eneo achimbe madini. Na huku bwana mdogo Obiese yeye akawa anatia saini kwamba ile eneo ambalo linachimbwa madini, kumbe huwezi kuamini kuna mwekezaji mmoja kakodisha ndio anachimba madini. Na huyu bwana mdogo Obiese akawa anatia saini, lakini kumbe ya madini ilibidi uchimbe ufalme ili raia wanufaike. Lakini huwezi kuamini bwana mdogo Anatia saini, ina maana ya madini yanachimbwa na moja kati ya mwekezaji amekodishiwa. Masaa yakaendelea kusonga mbele, na hapa Ikulu baba yake na Prince Obise, huwezi kuamini mzee anasema afya yake sio nzuri. Kwa hiyo kiufupi, ina maana huyu bwana mdogo Prince Obise lazima ajiandae kwa mfalme hivi karibuni. Basi bwana mdogo Prince Obise akawa anakubali. Siku zikaendelea kusonga mbele. Hapa Ikulu pana mshikaji mmoja hivi rafiki yake na Prince Obise, ili akawa anampongeza tu Obise kwamba Obise, wewe ndiye ambaye utakuja kwa mfalme baada ya baba yako, na utachagua pisi yote ile ambayo utaitaka hapa ndani Ikulu, utakuwa na vibe tu, mimi nakwambia. Huwezi kuamini Prince Obise akawa anafurahia kinoma ile anapata bichwa tu. Siku zikaendelea kusonga mbele, hudada Nkemu mlemavu anaendelea kupiga kazi hapa ndani Ikulu kama kawaida. Mara ghafla, huwezi kuamini hapa Ikulu ndani akawa anakuja kuingia huyu mshikaji. Huyu mshikaji ni kaka yake na Prince Obise, jina lake anaitwa Obiorumani. Hawa wawili ni mtu na kaka, ila Obiorumani ndio mkubwa. Mara ghafla leo akawa anakuja kurejea hapa Ikulu. Ha? Ile kila mmoja akawa anashangaa tu. Huwezi kuamini mpaka mdogo mtu Obise akawa anashangaa tu, kaka yangu amerudi. Na ile kaka Obi hana noma, ile akawa anamsalimia mdogo mtu Obise. Ile Obise akawa anavimba kinoma, anamwambia kaka, yani ile mdogo mtu anamvimbia tu kaka, unaambiwa kwamba kaka, nikishakuwa mfalme tu nimeapishwa, kaka nitakufuta matatua yoyote kwenye mwili, yani wewe unakuja kuleta ubisho Ikulu, sasa utaona. Huwezi kuamini mdogo mtu Obise ile akaa anavimba tu, lakini kumbe Obise yani mdogo mtu na ambaye anapaswa kuwa mfalme ni huyu kaka mtu Prince Obie. Lakini Obie ye hata akawa ajali na hataki tamaa ya madaraka, mshikaji akawa anazama ndani tu. Siku ambayo inafuata hapa Ikulu, kikao kinaitishwa kikao. Mshikaji Obie kavaa zake headphone kakaa tu zake hapa anasikiliza kikao. Mara ghafla, huwezi kuamini mama yake na Obie akaa anakuja anamfokea kinoma Obie kwamba Obie, wewe unakaeje pale ndani kwenye kikao ile umetulia tu, au hujui kwamba mdogo wako ndiye ambaye anapaswa kuwa mfalme? Huwezi kuamini mama yeye hampendi kinoma Obie, mama anampenda mdogo mtu Obise, mdogo mtu Obise ndio awe mfalme, ila kaka mtu Obie mshikaji katulia tu, hana hata mambo mengi unaambiwa. Lakini mama anamfokea kinoma Obie kwa sababu mama ni kama hamkubali Obie, mama anamkubali zaidi mdogo mtu Obise. Na mama kana anamwambia Obie, yani Obie wewe hauwezi kwa mfalme hapa ndani. Lakini mshikaji Obie ni mshikaji fulani hivi mnyenyekevu tu, mshikaji hata hataki mambo mengi. Majira ya usiku mzito akawa anaingia, Obie akiwa amelala, huwezi kuamini Obie akawa anapata ndoto kama vile anakuja kuvishwa kofia ya ufalme. Ha? Ile Obie akawa anazinduka tu, lakini ile kuzinduka kama kuna namna hivi akawa anahisi kitu, yani kama kuna namna hivi mizimu ya mababu ilikuwa inamvisha mshikaji kofia ya kifalme, kwa sababu mshikaji anatakiwa kuwa mfalme. Mara ghafla akawa anashangaa hapa chumbani kwake, mlango unagongwa na udada mlemavu Nkemu anazama ndani. Dada mlemavu Nkemu akawa anakuja kumwambia Obie, chakula kipo tayari, Prince Obie chakula chako kinakusubiri. Lakini Prince Obie akawa anashukuru na anamwambia huyu dada atoke hapa ndani. Lakini ile Prince Obie anawaza tu, manake kauta ndoto kama mshikaji alikuwa anapewa kofia ya kifalme, yani mshikaji ndiye ambaye anapaswa kuwa mfalme. Baadaye Prince Obie anavyokuja kutoka hapa sebreni kwa baba, akawa anashangaa baba ile anampongeza tu. Prince Obie hata haelewi, usiku kaota ile ndoto, anakuja kuamka baba yake anampongeza tu. Huko ni upande wa pili kwa mdogo mtu Prince Obise. Obise akawa anashangaa hapa ndani anakuja kuamshwa, anaamshwa na umdada wa kazi mlemavu Kilema, anasema chakula tayari. Huwezi kuamini Prince Obise ile akawa mkali kinoma, anamfokea tu udada wa kazi mlemavu ile anamtukana tu unaambiwa. Na huyu bwana mdogo yeye ndio anaamini atakuja kwa mfalme, lakini anamnyanyasa kinoma udada wa kazi mlemavu Nkemu. Upande wa pili wase baada ya kukaa kikao wakawa wanakuja kugundua kwamba Obise hawezi kuwa mfalme, manake tayari Obie kaka mtu amesharudi. Wazee ile wakawa wanajadiliana tu kwamba Obie ndiye ambaye anapaswa kuwa mfalme kwa sababu Obie ndio kaka. Na bwana mdogo Prince Obise akawa anapata taarifa. Huwezi kuamini Prince Obise pamoja na Obie wakawa wanabishana tu, manake mdogo mtu Obise anatamaa kinoma ya madaraka, ile mdogo mtu Obise anataka kuwa mfalme. Huwezi kuamini bwana mdogo Obise akawa anamvimbia kakake kwamba unajua kakangu, wewe hauwezi kuwa mfalme, mimi ndiye ambaye nitakuwa mfalme. Ile dogo Obise anavimba tu. Siku zikaendelea kusonga mbele, dada mlemavu Nkemu hapa ndani Ikulu anaendelea kupambana kinoma. Basi leo akawa anakuja kumhudumia mshikaji kaka mtu Obie, lakini kaka mtu Obie akawa anamwambia kweli, udada mlemavu, wewe ni mlemavu, hutakiwi kufanya kazi, inatakiwa upumzike. Na basi ile mshikaji akawa anamwonea huruma kinoma udada mlemavu, na ile mshikaji akawa anapandisha upande wa juu. Siku zikaendelea kusonga mbele, baba akawa anajadili na watu wake wa karibu hapa ndani kwamba Obie ndiye ambaye anapaswa kuwa mfalme, na baadaye baba akawa anakuja kujadili na mama, lakini huwezi kuamini mama akawa anagoma kabisa kwamba Obie hawezi kuwa mfalme. Mama anataka mdogo mtu Obise ndio awe mfalme. Yani mama anamtetea kinoma mdogo mtu Obise, lakini huwezi kuamini mshikaji Obie hana noma. Obie hajali kabisa, hata hataki tamaa ya madaraka. Siku ambayo inafuata bwana mdogo Obise mdogo mtu yeye akawa anakuja kuwaita wazee hapa ndani. Bwana mdogo anasema anataka kuja kumtambulisha dada ambaye atakuwa ni princess wake. Basi akawa anakuja kuletwa dada mmoja hivi, ili anakuja kuoneshwa hapa ndani kwa wazee. Dada anakuja kujitambulisha, jina lake anaitwa Princess Fiona. Huwezi kuamini bwana mdogo Obise basi akawa anamtambulisha Princess Fiona kwa wazee kwamba dogo atakapo kwa mfalme, udada Princess Fiona ndiye ambaye atakuwa mke wake. Ile wakawa wanafurahia tu kati ya Princess Fiona pamoja na Obise. Lakini kaka mtu Obi ile katulia tu anaendelea kuutazama huu mchezo. Siku ambayo inafuata Princess Obise akawa anakuja kumwambia udada Fiona kwamba Fiona, mimi nitakuwa mfalme hivi karibuni, na we Fiona mimi nataka uwe malkia wangu. Huwezi kuamini dada Fiona akawa anakubali, na Prince Obise akawa anamwambia dada Fiona, pana kakangu pia ambaye naye anapaswa kuwa mfalme na sio mimi mdogo wake. Hasa mimi nataka tumchezee mchezo kakangu. Huwezi kuamini kwa upande wa pili kwa kaka Obio, kaka amekaa kunja na atanoma. Udada Princess Fiona ile akaa anakuja kwa kaka Obio analeta sobo kinoma. Mara ghafla dada anajifanya vile kadondoka kwa mshikaji ili mshikaji amsaidie. Mshikaji Obi hata ajui. Kumbe udada Fiona dada akacheza dili na mshikaji Princess Obise kwamba wamfanyie mpango kaka Obie, wamharibie ili kaka asiwe mfalme. Lakini huwezi kuamini Obie baada ya kumsaidia udada ile akaa anamwachilia Obie anasepa tu. Baadaye dada Fiona akaa anakuja hapa ndani anajilaumu kinoma kwamba kwa nini nimemkosa Obie, mimi nasema nitampata tu, ngoja. Siku ambayo inafuata mshikaji Obie amekaa pa sebreni, dada Fiona anakuja kwa Obie analeta sobo kinoma. Lakini mshikaji Obie, mshikaji fulani hivi mikausho mikali, manake kaka anajitambua ile mbaya unaambiwa. Ile mshikaji Obie akawa anaondoka tu. Ha? Basi dada Fiona ikae inamuumiza kinoma. Fiona akiwa amekaa pa sebreni, bwana mdogo Obise akawa anakuja. Kumbe dada Fiona ikashaanza kumuelewa ukweli Obie, wakati Princess Fiona yeye alikuwa ametumwa ili amwharibie Obie. Lakini Princess Fiona kumbe kama kuna namna ameshaanza kumpenda ukweli Obio. Ile Obise akawa anakuja hapa sebreni wazungumze na Fiona. Huwezi kuamini Fiona ile naye akawa anaondoka tu, manake Fiona kama kuna namna kashaanza kumuelewa Obie. Ha? Basi bwana mdogo Prince Obise akawa anapata hasira kinoma, akawa anajikuta anamsukuma tu udada wa kazi Nkemu bila sababu unaambiwa. Yaani bwana mdogo Prince Obise yeye ana tamaa kinoma ya madaraka, ili anataka kuwa mfalme, alafu ni mshikaji fulani hivi ana roho mbaya kinoma, chafu sio poa. Na ile Prince Obise ile kwa hasira kinoma akawa anakuja kwa baba kwamba baba, mimi nasema lazima niwe mfalme na sio kaka yangu Obie. Baba, mimi ndiye ambaye napaswa kuwa mfalme na ninasema baba, mimi nitakuwa mfalme tu. Lakini upande wa pili kwa kaka Obio akawa anakuja kupita kwa udada mlemavu Nkemu, akawa anashangaa dada kasukumwa akadondoka hapa ndani. Ila unaambiwa kaka mtu Obie ni kaka fulani hivi anajitambua, afu kaka anajielewa kinoma. Yeye akawa anamsaidia tu udada mlemavu na ile anamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Na baadaye bwana mdogo Obise akawa anakuja kwa kaka Obio anamwambia kaka, kaka yangu mimi nakwambia hauwezi kuwa mfalme, labda mimi nife. Yaani kakangu ufalme lazima ni ubebe mimi. Yaani bwana mdogo Obise ana tamaa ya madaraka kinoma. Halafu na bwana mdogo Obise akawa anakuja kwa bibie Nkemu Kilema ili anamtisha tu kwamba sitaki unihudumie, ukiendelea kujitia unakuja kunihudumia hudumia hapa ndani utaona, yaani nitakufanya kitu kibaya dunia nzima amnaga. Huwezi kuamini dada Nkemu katukana alafu kanyanyaswa kinoma. Ile dada Nkemu kakaa hapa ndani kinyonge tu akiwa na huzuni. Lakini kaka mtu Obie akaa anakuja kwa udada mlemavu ili anamfariji, halafu anamjali kinoma, akaa anambembeleza tu na akaa anamwambia kitu kimoja, nichukulie mimi tu kama rafiki yako, usije ukanichukulia mimi kama mpenzi wako. Halafu kaka mtu Obie akawa anamjali kinoma udada mlemavu, yani ile kaka mtu Obie akawa na busara kinoma. Masaa akaendelea kusonga mbele, basi kaka mtu Obie ile anaendelea kupiga tizi tu. Udada Princess Fiona yeye kashamkubali kweli Obie, ile anakuja kumletea sobo kinoma. Obie anapiga tizi hapa, huwezi kuamini dada anakuja kumletea sobo tu. Na mdogo mtu Obise yeye alimtuma udada Princess Fiona ili aje kumharibia kaka mtu na kaka mtu asio mfalme. Lakini huwezi kuamini Princess Fiona yeye kampenda ukweli kaka Obio. Ile Obise basi akaa anajitia naye anakuja kuja anapiga tizi hapa karibu ili kumrudisha Fiona, lakini sasa hivi Fiona naye hataki sobo kabisa na Obise unaambiwa. Hapo ndio pakawa patamu kinoma. Fiona anamtaka Obio na Obio naye hamtaki kabisa Fiona. Huwezi kuamini baadaye baada ya kupiga tisi mshikaji Obio akaa anakuja anamjali kinoma udada mlemavu Nkem, na siku zinaendelea kusonga mbele. Leo wazee wakawa wanaitisha kikao hapa ndani kwamba huyu bwana mdogo Obise hawezi kuwa mfalme kwa sababu tayari kaka yupo, kaka amesharejea hapa ufalmeni. Lakini huwezi kuamini bwana mdogo Obise akawa mkali kinoma kwenye huu mkutano. Dogo Obise anasema atakuwa ni mfalme bora na atakuwa ni mfalme mwenye busara. Dogo anafoka kinoma hapa sebleni unaambiwa. Lakini kaka mtu Obie ile kaka yeye katulia tu kapoa. Mara ghafla hapa ndani ufalmeni walinzi wakawa wanatoka hapa nje wanakuja kumkamata udada mlemavu Nkemu. Nkemu akawa anakuja kuletwa hapa ndani kwenye kikao kwamba udada mlemavu Nkemu amefanya makosa hapa ndani Ikulu na dada lazima auawe, na kama kaka Obio anahitaji kuwa mfalme basi lazima amkate kichwa udada Nkemu ili kuonesha ni mfalme jasiri. Huwezi kuamini kaka Obio.
Akaa anakamata panga, na baada ya kaka mtu Obie kukamata panga ile akaa anazungumza kwamba mshikaji hawezi kumwaga damu ya mtu ambaye hana hatia kabisa, yaani kila mtu ana haki ya kuishi, na kosa ambalo udada akafanya dada adhabu yake ilikuwa si kuuawa. Basi huwezi kuamini wazee wakawa wanampongeza kinoma kaka mtu Obie. Obie ni mshikaji mmoja mwenye busara kweli, mshikaji anapaswa kuwa mfalme. Masaa akaendelea kusonga mbele, dada mlemavu akaa anamshukuru tu Obie, manake Obie kamsaidia udada mlemavu, angekuwa mfalme mwingine mwenye roho mbaya dada angeshauawa. Na huku upande wa pili kwa mama anafoka tu kwamba nilikuwa nataka Obie amuue mtu pale sebreni ili sifa yake iharibike, lakini Obie akafanya jambo moja la busara kinoma, basi kitu mama ikae inamuumiza hadi sio poa. Kumbe upande wa pili kwa baba mfalme, baba akaa ameshagundua kwamba mtoto wake Obie ndiye anapaswa kuwa mfalme, manake ni bwana mdogo mmoja ambaye ana busara za dunia nzima. Lakini upande wa pili kwa mdogo mtu Obise ile akaa anakuja kwa baba yake anamfokea tu kwamba baba, mimi lazima niwe mfalme. Yani dogo Prince Obise anamfokea kinoma babake. Dogo hana hata heshima kabisa kwa baba, anamwambia baba, yani rasmi hilo taji la ufalme baba uniachie mimi na si umwachie kaka yangu Obio. Obio hatakiwi kabisa kwa mfalme baba. Ila huku upande wa pili kwa mshikaji Obio, Obio anaendelea kuwajali kinoma watu wa kazi hapa ndani, ile anamzingatia kinoma udada mlemavu. Mshikaji anamjali kinoma udada mlemavu, ile anamzingatia kinoma dada mlemavu kwamba dada, wewe usijali, yani nione kama mimi rafiki yako wa karibu kinoma, usinichukulie mimi kwa sababu ni mtoto wa mfalme eti ukanifanya kama unaniheshimu kinoma unaniabudu. Wewe fanya kama mimi rafiki yako tu, yani niheshimu tu kama rafiki yako. Masaa akaendelea kusonga mbele. Baadaye dada mlemavu Nkemu akawa anakuja hapa ndani kwa Prince Obise, ila Prince Obise akawa anamfokea kinoma dada mlemavu, na ile Prince Obise akawa anampiga tu. Mara ghafla kaka mtu Obi akawa anakuja. Kaka mtu Obi kwanza akambonda mdogo mtu Obise, wewe unawezaje kumpiga udada kilema? Unaambiwa kaka hataki masiara kabisa. Yani kaka Obie, kaka hataki utani, kaka alimshikisha adabu mdogo wake. Mbona ilikuwa sio poa. Na baadaye Obie akawa anakuja kuweka kikao na wazee hapa sebleni, na Obie anasema atakapochaguliwa kwa mfalme, yeye atakachozingatia hapa ndani ni haki kwa kila mmoja, haijalishi ni nani. Lakini mama yake na Obie ile akawa anamfukia tu Obie kwamba Obie, wewe hauwezi kuwa mfalme, atakaye kuwa mfalme ni mdogo wako. Unafikiri kwa sababu wewe ni kaka ndio utakuwa mfalme? Na kuambia Obie hauwezi kuwa mfalme. Lakini mshikaji Obie katulia tu. Na huku upande wa pili kwa baba mfalme, hali yake baba inaendelea kuwa mbaya, ila huwezi kuamini udada mlemavu Nkemu akaa anakuja anamjali kinoma baba. Na mshikaji Obie ile anaona dada mlemavu anamjali kinoma huyu mzee mfalme hapa ndani. Majira ya usiku yakawa yanaingia. Huwezi kuamini mshikaji Obie akiwa analala akaa anaota ndoto kama vile anakuja kuvishwa taji la kifalme, lakini Obio yeye hapendi sana kuwa mfalme. Ile akaa anashangaa tu, anakuja kuzinduka, anakuja kushangaa hapa nyuma yake kuna udada Princess Fiona kalala hapa. Princess Fiona kumbe kuna namna ikatumwa na mdogo mtu Obise ili aje kumharibia kaka mtu Obie, lakini kaka mtu Obie akawa anamtimua kabisa Princess Fiona hapa ndani kwamba ile toka mimi hapa ndani sikutaki. Lakini huku upande wa pili kwa mdogo mtu Obise, yeye mdogo mtu Obise anapenda kinoma mademu hapa ndani, yuko na wasichana kibao hapa ndani ikulu anafurahia tu. Ila kaka mtu Obie anajitambua hadi sio poa. Yeye akawa anaendelea kumsaidia tu udada mlemavu pande hizi. Majira ya jioni baadaye wakawa wanapata chakula hapa ndani ikulu. Huwezi kuamini dada mlemavu Nkemu ile akawa anakuja kuwahudumia chakula hapa ndani. Ile dada mlemavu anahudumia chakula hapa ndani, lakini dada anatetemeka kinoma. Ila mshikaji Prince Obie ile anamwonea huruma kinoma udada mlemavu, ile mshikaji anamtazama tu dada mlemavu anavyohudumia chakula. Basi dada mlemavu baada ya kuhudumia chakula akawa anaondoka. Siku ambayo inafuata dada mlemavu akawa anakuja kukutana na Princess Fiona. Ile Princess Fiona kama kuna namna akawa anamdharau dada mlemavu, na dada mlemavu Nkemu akawa anamwambia Princess Fiona, Princess Fiona, mimi nakujua wewe na mimi najua lengo lako la kuwa hapa wewe nini. Sikia, hapa ndani ikulu mimi nadharaulika tu, mimi nachukuliwa kama ni mlemavu hali ya chini kabisa. Kwa hiyo Princess Fiona, wewe kila kitu ambacho utataka hapa ikulu utakipata kwa sababu wanafahamu kama wewe ni princess. Ila udada mlemavu Nkemu akawa anamwambia Princess Fiona kwamba hakuna ambaye ajui lengo lako wewe hapa nini. Hafu dada mlemavu ile akawa anaondoka tu. Na baadaye dada mlemavu Nkemu akawa anakuja kwa mshikaji Obie. Ile Obie anaendelea kufanya kazi zake hapa ndani kwenye kompyuta. Huwezi kuamini mlemavu Nkemu ile akawa anakuja kwa mshikaji anamfariji kinoma, anapiga mastori hapa ndani. Yaani mshikaji Obie yeye ajali hata kama ni mtoto wa mfalme, yeye anapiga stori vizuri kinoma na udada mlemavu. Siku zikaendelea kusonga mbele. Huku upande wa pili ni kwa Obise. Mdogo mtu Obise alikuwa amemtuma udada Princess Fiona aende kumharibia kaka mtu Obie, lakini huwezi kuamini Princess Fiona akawa anakuja kumwambia mdogo mtu Obise kwamba nimeshachemka kumharibia Obie, manake Obie ni mshikaji ambaye hata hajaribiki kabisa. Halafu ule mdada wa kasi kilema, dada ameshajua lengo langu ni nini, kwamba mimi nilikuwa naenda kumharibia Obie. Huwezi kuamini mdogo mtu Obise akawa anasema cha kufanya sasa hivi ile tufunge ndoa kabisa hapa ikulu ili kuhakikisha kwamba kaka hawezi kubeba ufalme.
Manake mi kama nikioa, mi ndiye ambaye nitakuja kwa mfalme na we dada Fiona utakuja kwa malkia. Basi kweli wakawa wanafanya hivyo. Siku ambayo inafuata Prince Obise pamoja na Princess Fiona wakawa wanafunga harusi. Lakini ile wanafunga harusi tu, huwezi kuamini madem kibao wa mshikaji Obise wakawa wanakuja. Manake mdogo mtu Obise dogo alikuwa ni mchafu kinoma pa ikulu, ile ana madem kibao. Anavyotaka kufunga harusi tu, wakawa wanakuja madem kama wote kumharibia, unaambiwa. Kwa sababu Obise kashachafua wasichana wa watu huko mtani kama wote. Na wakina mama wamekuja hapa ndani wanalalamika tu. Wazee baadaye wakawa wanakaa hapa ndani kwamba kweli mdogo mtu Obise hatakiwi kuwa mfalme, manake dogo ana sifa mbaya kinoma, kasharibu wasichana kama wote huko mtani. Ina maana Princess Fiona naye pia hawezi kuwa malkia. Unaambiwa Princess Fiona huko ndani ile akawa anaumia tu. Princess Fiona huko ndani ile akawa anaumia tu, alikuwa amepanga dili pamoja na bwana mdogo Obise. Dili lake Princess Fiona limekwama akiwa huko ndani anaumia tu, unaambiwa. Na masaa yakaendelea kusonga mbele. Mara ghafla hapa ndani ikulu akawa anakuja kuletwa udada mmoja, anakuja kuletwa kwa kaka mtu Obie. Kaka mtu Obie anakuja kushangaa ni udada. Udada alikuwa ni mpenzi wake na kaka mtu Obie. Udada anakuja kuambia ndio atakuwa ni mpenzi wake na kaka mtu Obie, na kaka mtu ndio atakuwa mfalme. Kaka mtu ile unaambiwa anashangaa tu. Huwezi kuamini kumbe udada, dada alikuwa nchini Marekani. Dada alikuwa anafanya kazi zake huko nchini Marekani na sasa hivi karudi. Alafu dada walikuwaga wanapendana kinoma na bwana mdogo Obie. Na udada alikuwaga na ukaribu mkubwa kinoma na mfalme, manake udada tabia zake zimenyoka kinoma. Basi huwezi kuamini bwana mdogo Prince Obie akawa anashangaa tu kwamba huyu dada ndiye ambaye anapaswa kuwa malkia na kaka mtu Obie, huwezi kuamini kaka naye ndiye anapaswa kuwa mfalme. Da, huwezi kuamini kweli kaka mtu Obie akawa anakumbuka zamani alikuwa na ukaribu mkubwa kinoma na huyu dada, lakini muda ulivyoendelea kusonga mbele wakawa hawapo sawa. Basi leo wanakuja kukutana ile wanapiga stori tu kati ya Obie pamoja na huyu dada wakiwa hapa ndani, ile wakawa wanapiga mastori kinoma, ile wakawa wana vibe tu, wanakumbatiana wana enjoy kinoma, manake hao wawili walikuwa karibu, walikuwa ni mtu na mpenzi hapo zamani. Huku upande wa pili ni kwa Princess Fiona. Huwezi kuamini Princess Fiona pamoja na mdogo mtu Obise wanaumia tu kwamba sisi tulikuwa tunataka kuukamata ufalme, lakini huwezi kuamini mpaka sasa hivi hata hatujaupata ufalme. Huwezi kuamini mdogo mtu Obise pamoja na dada Princess Fiona wakawa wanacheza dili kwamba sasa hivi twende tukamue kaka yako Obie ili mwisho wa siku Obise uwe mfalme. Basi kweli wakawa wanakubaliana na ile wanakamata kisu na ile wanakuja kuzama hapa chumbani kwa kaka mtu Obie. Basi huwezi kuamini wanakamata kisu ile wanahitaji kuchoma kwenye kitanda, wakawa wanahofia kuchoma kisu hapa ndani kitandani, manake wanajua kabisa kaka mtu Obie kalala hapa ndani. Ile bibia Princess Fiona anataka kuchoma kisu anahofia, anataka kuchoma kisu anahofia, lakini ile anakuja kutazama, kumbe Prince Obio hapa ndani hajalala. Prince Obio alishajua kabisa kwamba dada Fiona pamoja na mdogo mtu Obise walikuwa na roho mbaya kinoma, wanahitaji kumuua, na ndio maana kaka mtu Obio hakulala hapa ndani. Huwezi kuamini Princess Fiona baada ya kumkosa Obio akawa anapiga makelele kinoma hapa ndani, na mara ghafla walinzi wakawa wanakuja kuwakamata dada Princess Fiona pamoja na mdogo mtu Obise. Wamekamatwa hapa ndani, walikuwa wanapanga njama za kuhakikisha kwamba anamuua kaka mtu ili kaka asiwe mfalme. Na huku upande wa pili kwa kaka Obio, kaka alishapewa taarifa kitambo kwamba kaka alikuwa amepangiwa njama za kuuawa, na ndio maana kaka akawa ameshajipanga tangu kitambo, unaambiwa. Basi ile kaka mtu akawa anafurahia tu na udada ambaye ni mpenzi wake ndiye ambaye atakuwa malkia. Na huku upande wa pili kwa mdogo mtu Obise, Obise analia tu, anaumia, manake mipango yake mibaya yote hapa ikulu imeshajulikana. Mdogo mtu huwezi kuamini hapa ikulu sasa hivi anadharaulika kinoma. Obise anaonekana ni mtu ambaye alikuwa anahitaji kumuua kaka yake ili Obise akamate ufalme. Basi Obise sasa hivi anajutia tu, mipango yake imeshafeli. Huwezi kuamini Obise machozi yanamtoka tu, unaambiwa. Siku zikaendelea kusonga mbele, basi ikawa ni kama baada ya wiki moja baadaye, huyu dada ambaye ndio ni mpenzi wake na Obio, kumbe huyu dada naye pia anatokea kwenye familia ya kifalme. Basi dada alikuwa amerejea kwenye ufalme wao, lakini mara ghafla dada akawa anashangaa anapigiwa simu na Obio. Obio anampigia simu huyu dada, manake Obio anampenda kinoma huyu dada. Huyu dada naye pia akakulia kwenye ufalme, kwa hiyo huyu dada itakuwa rahisi kwake kuwa malkia kwa sababu dada akatokea kwenye familia ya kifalme pia. Huwezi kuamini akawa anapigiwa simu na Obio. Obio anaomba akutane na huyu dada. Na huku upande wa pili kwa mdogo mtu Prince Obise, huwezi kuamini Prince Obise akawa anakuja kwa mama ile anaumia tu kwamba mama, mimi mpango wangu ulikuwa ni mbaya, ulikuwa ni kuhitaji kumpindua kaka asiwe mfalme. Basi mdogo mtu akawa anakuja kwa mama ile anaomba msamaha tu, na mdogo mtu anasema sasa hivi hapa nchini itakuwa ni aibu, kwa hiyo mimi naondoka kabisa, naelekea nchini Marekani. Huwezi kuamini basi kweli bwana mdogo Obise ile akawa anaondoka tayari kabisa kuingia kwenye gari, na itakuwa ni safari ya kuelekea nchini Marekani. Lakini mara ghafla anavyoondoka, basi mshikaji wake mlinzi akawa anakuja, akawa anamwambia Obise kwa heri, lakini Obise kumbuka umeacha wachumba kibao hapa ndani, manake Obise ulikuwa unachezea wadada wa watu kama wote. Kwa hiyo unavyoenda nchini Marekani, kumbuka hapa ndani umeacha wachumba kama wote, mshikaji Obise.
Na huku ni upande wa pili kwa ubibie ndiye ambaye anapaswa kuwa ni mpenzi wake na Obie. Huwezi kuamini dada anapigiwa simu kinoma, ile dada akawa apokei. Basi dada akawa anakuja kushauriwa na umshikaji kwamba Obie anakupigia simu kinoma kwa sababu Obie anakupenda na wewe unapaswa kuwa malkia na Obie anapaswa kuwa mfalme. Hebu msikilize hii voice ambayo katuma. Huwezi kuamini kweli dada akawa anasikiliza hii voice, na bibie baada ya kusikiliza voice kweli akawa anagundua kwamba ule mshikaji Obio anampenda kinoma, kwamba Obio anamhitaji udada, dada aende kuwa malkia na ile mshikaji tayari kabisa awe mfalme. Huwezi kuamini baada ya wiki 2 baadaye dada akawa anafunga safari mpaka hapa ndani ikulu kwa kina Obie. Ile dada huwezi kuamini anafurahia kinoma, anakuja kukaribishwa hapa ndani ikulu. Basi mshikaji Obio, lakini kabla ya Obio hajavishwa taji la kifalme hapa ndani na kukabidhiwa kwa mfalme, huwezi kuamini Obio akawa analeta taarifa nzuri kinoma. Obio anakuja kutoa taarifa kwamba ukiachana na ule mgodi ambao alikuwa umekodishwa kwa mtu binafsi, anaendelea kuchimba madini. Sasa hivi mshikaji Obio ameshagundua mgodi mwingine kwa ajili ya ufalme, na huu mgodi sasa hivi tayari umeshaanza kuchimbwa dhahabu, na hizi dhahabu zinauzwa kwa ajili ya hapa ufalmeni. Basi huwezi kuamini bwana mdogo Obio anaingia tu kwa mfalme, tayari dogo ameshafanya mapinduzi makubwa kinoma. Obio ameshagundua mgodi wa dhahabu na hizo dhahabu zinachimbwa kwa ajili ya hapa ufalmeni. Basi huwezi kuamini ile wazee wakawa wanampongeza tu Obio, manake Obio katisha kinoma unaambiwa. Na basi baadaye mshikaji Obio akana kuja kumvisha pete udada kwamba udada atakuwa malkia. Na mshikaji Obio baada ya kumvisha pete udada, huwezi kuamini Obio anakuja kukabidhiwa kofia ya kifalme, na mshikaji kuanzia leo atakuwa mfalme na tayari kabisa ataanza kukalia kiti cha enzi. Manake mshikaji ndio kaka mkubwa na ndio kaka ambaye anapaswa kuwa mfalme, kwa sababu baba hali yake ya kiafya ni mbaya kinoma. Kwa hiyo kaka mkubwa Obio pamoja na udada, kaka atakuwa mfalme na udada ndiye ambaye atakuwa malkia. Huwezi kuamini malkia pamoja na mfalme Obio hapa ndani, basi wakawa wanapewa heshima kama yote. Yani hapa ndani ile wakawa wana vibe tu, wakawa wanafurahia kinoma. Yani hapa ndani likawa ni vibe kama lote unaambiwa. Tayari Obio ameshakuwa mfalme, kwa sababu Obie ndiye ambaye alikuwa anapaswa kuwa mfalme, kwa sababu yeye ndio kaka mtu mkubwa kwenye hii familia ya kifalme. Na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako, niambie hapo chini, vipi, umeonaje huu mzigo wa filamu? Filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa ni unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini ni chane. Dondosha komenti yako hapo chini, funguka. Vipi, hii filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa unyama ni mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys.
Robotingwa, sisi tunakubali.
Robotingwa sisi tunakukubali unaposimulia movie roho roboti. Movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari, maunyama fulani nachanganya na kachumbali. Ukishazama humo vinega, bora ukae